Muungano wa Cord na wale wa Jubilee wametakiwa kuwa watulivu na kusubiri uamuzi utakaotolewa na mahakama kuhusiana na kesi ya uchaguzi uliopita. Haya yamesemwa na mwenyekiti wa tume ya uwiano na utangamano wa taifa NCIC Mzalendo Kibunjuia katika mkutano na wanahabari mapema hii leo. Kibunjia amesisitiza kuwa subra ya wanasiasa ndio itaweza kutuliza wasiwasi miongoni mwa Wakenya kwa ujumla, hasa ikizingatiwa kwamba semi za chuki zinazosambazwa kupitia mtandao ya kijamii ni inaleta chuki zaidi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mohamed Mahmoud, Wakenya wanasema kwamba wameshuhudia mabadiliko hasa ikilinganishwa na uchaguzi wa mwaka 2007.
Kiongozi wa muungano wa Cord na Waziri Mkuu Raila Odinga ameandaa mkutano wa faragha na maseneta wateule wa muungano huo kujadili mipango walionayo kuhusu kesi waliowakilisha mahakamani na jinsi watakavyozungumza na wafuasi wao kote nchini.
There is that petition. They were also sent back home to stress on peace, to stress on prosperity, to stress on development.
Haya yanajiri kabla tume ya uwiano na utangamano nchini NCIC kutoa wito kwa viongozi wa Cord kusubiri mahakama kutoa uamuzi wake kabla wao kuzungumzia kesi hiyo. Kibunjia amewataka viongozi kutoka mirengo ya Jubilee vilevile kukoma kutoa matamshi ya uchochezi kuhusu kesi hiyo na kuwaonya vikali Wakenya kutumia mitandao ya kijamii kueneza matamshi ya uchochezi.
Kenyans, I think, have taken their frustrations to the social media. They have taken also their issues to the social media, and that's where the next frontier. We removed incitement in public rallies.
Tulizuru maeneo mbalimbali hapa jijini Nairobi kujua hali ilivyo kutoka kwa Wakenya ambao waliathirika kufuatia ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Mimi naona hiyo kwenda kotini ni poa kulingana kutokana na ile wakati mwingine.
Tunafuata vile viongozi wetu wanatueleza. Kuna wale walilose na kuna wale walipata.
Tofauti na ilivyokuwa katika uchaguzi mkuu wa hapo awali, Wakenya wameshuhudia hali ya utulivu hasa baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa rasmi na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC.
Kwa sasa hali iko sawa, lakini ikiendelea hivi naona kama tunaweza pata tabu, kwa sababu huyu akiendelea kusema alishinda, huyu pia anasema alishinda, itabidi sisi wenyewe tuanze kuvurugana hapa chini.
2007 vita ilitokea huko, na ikawa sasa tukiona tunaona kama ni vita ilitokea kutoka kwa hawa viongozi, juu sasa walianza kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Hofu yao kuu ni iwapo wanasiasa watatonesha kidonda ambacho tayari kimeanza kupona kutokana na uchochezi wao. Ni dhahiri kwamba Wakenya wamechagua kutangamana kwa amani na kuhakikisha kwamba hakuna vurugu yoyote itakayoshuhudiwa, hasa kufuatia mafunzo waliyopata kutokana na machafuko ya mwaka 2007. Mohamed Mahmoud, KTN Leo katika soko la Kenyatta, Nairobi.